Studioni tunaendelea kuzungumza na Gideon Keter. Kuna mapendekezo ambayo unasema kwamba unataka kuyapendekeza kwa serikali ili waweze kutilia maanani katika swala zima la kulinda mazingira na misitu.
Naam. Mazingira.
Naam.
Naam. Mapendekezo yangu ya kwanza ni maombi yenye nimewasilisha kwa Commission of Lands kwa niaba ya wakaaji wa Narok, Bomet, Nakuru, Kericho na Uasin Gishu, ya kwamba waweze kuitoa caveat kwa wananchi ambao wanaishi ama wako na title deed ya kihalali na wanaishi pale, ili waweze kujua ya kwamba hii ni hapo ni nyumbani na inabidi wachunge mazingira. Kwa sababu ukipata watu wengi wanaogopa hata kuwa na maendeleo yeyote, kwa sababu wanaangalia ya kwamba mimi niko hapa kwa muda kidogo, sijui nani anaweza nitoa kwa hii pahali. Lakini hiyo ndio imesababisha ama imeaffect wakaaji wa hiyo area wasiweze kupartake hii responsibilities. Na jambo lingine pia ni baada ya hii exercise, 30% ya kazi yenye inapatiwana kwa logging, inapatiwana karibu na government forest, lazima ipatiwe wananchi wenye wanaishi pale, wenye wanaelewa ya kwamba nikipewa hii sistahili kuharibu kwa sababu hapa bado ni nyumbani.
Wale wenyeji wa hapo, naam. Bado ni nyumbani, naam.
Tusikubalie watu kutoka mbali wakuje wakaribia hapo alafu waanze kuiharibu kwa sababu wao wanaangalia tu kibiashara. Ya tatu ni shule ambazo zenye ziko hizo sehemu waweze kufunzwa umuhimu ama waanze kuintroduce vitu kwa shule ya environmental, ya umuhimu wa kuchunga mazingira.
Mazingira, naam.
Kwanza wa introduce nursery beds. Unajua kitambo tulikuwa tunapanda miti. Siku hizi unapata environmental classes haziko ama clubs haziko shuleni. So kila shule ilazimishwe ama ipewe masharti wa introduce nursery beds kwa kila shule. Ndio wakati wa mvua kila mtoto anapewa mti aende apande. Ndio maana hiyo ndio campaign ambayo sisi kama vijana tumeweza kuanzisha ambayo inaitwa One Child One Tree, ambapo nimeomba serikali iweze kutupatia kama service NYS cohort ya NYS kama 5000 wawe distributed kwa hizi areas ambazo wanapanda miti ama hizi areas ambazo mvua zinanyesha kwa wakati huu, ili hii program ya One Child One Tree ikiendelea, mtoto anapopanda mti anajifunza virtues mingi, anajifunza virtues ya patience, anajifunza virtues ya upendo, anajifunza virtues ya humility na kulinda mazingira.
Na kulinda mazingira pia
Na tukienda pia upande wa aftermath ya mbao, umesikia Pastor Guyo kutoka Mombasa anasema mimi natengeneza vitanda lakini kwa sasa niko na shida namna hii namna hii. Na ukiangalia sana sana hao watu wa seremala ama watu wa carpentry, wao wanafanyanga kazi substandard. Ukitaka kuwauliza sana sana ni ile tu wanaangalia tu ile hali ya wacha nitafute ya siku niharakishe.
ya leo tu
Na recommendation ambayo niko nayo kwa serikali ni moja, ambayo maombi yangu ni waweze to introduce kitu inaitwa government to government memorandum, ya kwamba badala ya sisi kuchukua watu kutoka Kenya wapelekwe China ama India waweze kufunzwa hali ya kuunda meza ama maneno ya carpentry, tukiwa na MOU ya government to government, government inaweza tulete watu expert kutoka hizo nchi na machines tuizilete Kenya, tuwapatie contract ya 5 years, ndio waweze kutrain the locals waweze kujua ama wa attain hiyo kutengeneza viti imara.
Uweze kutengeneza vitu ambavyo ni imara zaidi
Alafu watu wa kwanza kuconsume hizi products ni serikali. Kila ofisi ya serikali iweze kununua meza, iweze kununua viti kutoka local kwa wananchi badala ya kuimport China ama India.
kutoka tu kwa wananchi walioko hapa badala ya kuimport kutoka China ama mahali kwingine. Na.
Alafu hizo imports zenye ambazo tunaizileta kutoka nje tuweke tax iwe juu, tuongeze tax ndio tu encourage Wakenya wanunue vitu local. Na baada ya miaka kama 5 tutakuwa na products zenye zinatoka Kenya ambayo ni up to standard internationally, na tuweze kuexport pia hizo viti ama hizo expertise. Hata tuanze na East Africa, tupeleke viti kutoka Kenya tupeleke East Africa. Na kwa ile harakati ya industrialization, the big four agenda ya kufocus on agro-processing, kufocus on manufacturing, hizo ndo sasa vitu ambazo naomba ama nitahakikisha pale bungeni at least wameizingatia, ndio tuweze kuwa na more employment.